Mange Kimambi amethibitisha taarifa ambazo zinaendelea huko mitandaoni kuhusiana na polisi kuifungia ofisi yake na kuwakamata wafanyakazi 10 wake Mange Kimambi ama wanaofanya kazi katika ofisi ya Mange Kimambi app iliyoko pale maeneo ya Kinondoni. Unafahamu Mange Kimambi ana ofisi huko Kinondoni, japokuwa yeye yupo kule nchini Marekani, lakini ile Mange Kimambi inaendeshwa hapa hapa nchini Tanzania hapa ama hapa hapa Dar es Salaam. Sasa siku za hivi karibuni kumekuwa na story ambazo zilikuwa zikienea sana zikidhihirisha kwamba ama zikitoa taarifa kwamba ofisi yake ya Mange Kimambi imefungiwa, lakini pia wafanyakazi wa pale 10 wameweza kukamatwa na vile vile hao polisi wameweza kuondoka na vifaa vya ofisi hiyo. Huku sababu ikielezeka kwamba sababu kubwa ni ile video ambayo ilisambazwa kupitia Mange Kimambi app, ambapo kuna siku nilikusogezea taarifa nikakwambia kwamba jamani, Mange Kimambi amepewa onyo na kupitia uongozi wa hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na ile video ya Professor Jay aliyoisambaza ambayo alikuwa ICU anapambania uhai wake, alafu ile video akaisambaza kupitia Mange Kimambi app, jambo ambalo kwa kweli liliwaudhi watu wengi sana sana sana, kitendo cha kusambaa ile video. Na hata hospitali ya taifa ya Muhimbili ilitoa onyo na kusema kwamba hizo taarifa hazihusiani na yeye na hospitali, yani kwamba hospitali hazijatoa siri za mgonjwa huyo. Na walikuwa wanasema kwamba wanafanya juhudi katika kutafuta kwamba je, source ya hiyo video kusambaa ni nani. Sasa Mange Kimambi ametoa uthibitisho na kueleza kwamba sababu kubwa ni kuhusiana na ile video, lakini kwake ameona kama ni wanatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu hata wawafungie wale, hata kama wawakamate, hata kama wafanye chochote wanachotaka kukifanya, kamwe hawatoweza kutaja mtu ambaye amesambaza ile video, kwa sababu Mange anakuambia mimi ile video nimeisambaza mimi. Ngoja nikupitishe kwenye taarifa ambayo ilitoa taarifa kuhusiana na jeshi la polisi ama polisi kuwakamata wafanyakazi wa Mange, alafu pia nitakupeleka kwenye ujumbe wa Mange Kimambi. Hii ilikuwa ni siku ya jana kuhusiana na hao polisi kuvamia ama vyombo vya usalama kuvamia ofisi ya Mange Kimambi. Kuna hii taarifa niliona imeandikwa hivi: vyombo vya usalama vimevamia ofisi za mtandao wa Mange Kimambi app zilizopo Kinondoni, mtaa wa Togo, na kuwakamata wafanyakazi wote pamoja na kuondoka na vifaa vya ofisi hiyo. Tukio hilo limetokea majira ya jioni ya Machi 14, ambapo vyombo hivyo vya usalama wakiwa kwenye magari zaidi ya 4 ikiwemo Noah Land Cruiser 2, ambapo walizingira jengo hilo la ghorofa 4 na kisha kuwavamia katika ofisi hiyo ya Mange iliyopo ghorofa ya 3 na kuwakamata wafanyakazi hao. Hata hivyo, hadi sasa bado taarifa rasmi kutoka kwa jeshi hilo hazijaeleza lolote wala kutolea ufafanuzi juu ya kuwashikilia. Kondo hivyo walisema kwamba wawili wapo katika kituo kikubwa cha polisi cha Central Dar es Salaam na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo haikueleweka kwamba ni kwa nini wamekamatwa, japokuwa wengine walihisi hivyo. Sasa Mange Kimambi ameandika hivi kupitia Instagram page yake, akathibitisha akasema kabisa kwamba hizo taarifa ni kweli. Akaandika hivi: yes, mlichokisikia ni kweli. Mange Kimambi app ofisi nzima watu zaidi ya 10 wako Central toka jana asubuhi. Hii taarifa na kusomea ni jana usiku ndo Mange Kimambi aliweza kuiposti. Akaendelea kusema kwamba nina mengi ya kusema, yani nataka kuharisha haswa, ila sasa inabidi nitumie akili. Wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mitandao kutokana na ile clip ya Professor Jay. Wanataka kujua nani aliyenipa ile clip. Tatizo ni kwamba hao wafanyakazi hata wawachape viboko hakuna hata mmoja wao atakayewapa jibu. Hata waweke ndani mwaka mzima hakuna wa kuwapa jibu, maana hawajui. Mimi peke yangu ndo nina uwezo wa kuambia clip imetoka wapi, ila mimi huwa nafuta chat zangu soon as nikifanyia kazi ili kuepusha source zangu kujulikana iwapo nitapoteza simu. It seems wanawashikilia wafanyakazi wangu kama kunikomesha mimi, ila tatizo ni kwamba mimi niko Marekani, nimeweka 4 wanaokoma ni watoto wadogo, watoto ambao hawana hata impact yoyote na Apple. Hao watoto wako ndani toka asubuhi ile ya juzi sasa. Na Mange Kimambi app inaendelea kama kawaida. Kilichokuwa affected kwenye app ni hard news na sports. Unaona? Mpaka hapo ilibidi wajue wamewashikilia innocent people. So it seems wanataka mimi niwaambie nani kanitumia ile clip, ndo hii kesi iishe, ili waweze kukudili na huyo mtu. Tatizo ni moja. Tatizo ni moja.
Akaandika tatizo ni moja, siwezi kumjua huyo mtu maana nisha delete chats zenu. Mbili, hata ningekuwa sija delete chats bado nisingemtaja nani kaniambia. Yaani hata waifunge app siwezi kusema source zangu. Mimi ni na I mean, mimi kuwakamata wafanyakazi hata nifanywe nini nisingemtaja aliyesema. Anasema nini kuwakamata wafanyakazi hata nifanywe nini nisingemtaja alisema. Bora nife kuliko kusema kuwataja watu wanaonipa habari. Yaani niko tayari app ifungwe nirudi kuwa jobless, ila siwezi kuambia mtu mwingine maisha yake kwa kumharibia mtu mwingine maisha yake kwa kumtaja ili nijiokoe mimi. Yani no snitch, yani anasema kabisa kwamba sio snitch. Namba tatu, na hao Muhimbili wanajipa headache bure. Wafanyakazi wao wa Muhimbili wako innocent. Sikutumia ile clip na nesi wala dokta wala mfanyakazi. Akamalizia kusema kwamba polisi Tanzania, kesi ya vijana wangu ina dhamana, ila toka jana mmewanyima dhamana. Why? Dhamana ni haki yao. Tanzania tulishapitia hiyo stage. Tanzania tulishapita hiyo stage ya kufanyia ubabe na kwenda kinyume na sheria. Wapeni vijana haki yao ya dhamana. Yaani ni hivi, hao vijana wangu hata wawabane hivyo, kuna maneno ameandika hapa, hakuna atakayewaambia chochote cause hawajui. Akaendelea kusema polisi Tanzania kunyima watu dhamana ni kinyume na haki za binadamu. Akaandika hivyo. Ametolea ufafanuzi, lakini pia ameeleza kwamba kuwabana ama kuwakamata hao watoto ni innocent, yani hawana hatia yoyote, kwa sababu hiyo habari ni yeye ndo aliitoa. Kuna mtu aliyempatia ile clip, yani wanataka kujua nani ambaye alimpatia clip, aliyenipa ile clip, na ile wanawabana wale wafanyakazi ili kumtaja Mange ni nani ambaye alimpatia ile clip. Na Mange anasema anawaficha source wake, hataki wajulikane, kwa sababu ni kweli katika hizi kazi zetu bana unatakiwa umlinde source wako. Na ndio maana hata source akisema mimi naomba unifiche, unatakiwa utii na umfiche kweli. Hata kama source wako akisema mimi labda nataka kujulikana, it's okay kwa kuwa ametoa ruhusa. Lakini kuna mengine ni privacy zaidi, kwa hiyo anaposema usinitaje, usimtaje kweli, especially habari kama hizi ambazo kwa kweli hata ile video ilivyosambaa watu wengi sana walikilaani kile kitendo, akasema huu sio ungwana, mtu anapambania uhai wake ICU kabisa, mtu anapumulia gesi, leo hii uende pale ukamposti, jambo ambalo sio vizuri na nahisi hata familia yenyewe haijapenda. Sasa ndio maana hata hospitali ile iliomba radhi, kwa sababu wengi sana moja kwa moja wangeamini kwamba ni nani ambaye anaenda pale alafu kutoa hizo taarifa kama sio mfanyakazi wa pale. Na wengine wakawa wanasema kabisa kwani CCTV kamera mview mtampata tu huyo mtu ambaye aliweza kurekodi hiyo video na kuweza labda ndo huyo ambaye imekuwa source ya hiyo video kusambaa. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini hata mimi mara tu baada ya kuipata habari nilijiuliza, kama wafanyakazi wamefungiwa, mbona story kwenye Mange Kimambi zinaendelea kupublishiwa? Ina maana Mange Kimambi naye anafanya kazi kule alipo, lakini bado anaendelea kupandisha kazi, kwa sababu hizi story zilianza kuvuja ama kuenezwa huku Mange Kimambi bado akiendelea kutuma story, I mean kupromote application yake na kusema kwamba kuna story kupitia app. Kwa hiyo mambo ndo yapo hivi jamani, wafanyakazi wa Mange Kimambi wameshikiliwa 10, na Mange anatuambia hapa ni kutokana wamefunguliwa kesi ya matumizi mabaya ya mtandao kutokana na ile clip ya Professor Jay, huku Mange anasema kabisa kwamba wanataka kuwa wamewashikilia wafanyakazi ili wamkomeshe yeye, ila tatizo ni kwamba yeye yuko Marekani, ila tu wameweka 4, unaona wanakuwa nao wakomoni nini ni watoto, unaona wanaokoma ni wale watoto, na watoto wale wako innocent kwa sababu hawajui kitu chochote. Kwa ndo hivyo, na Mange Kimambi anasema hapa wale watoto polisi imegoma kuwaachilia kwa dhamana. Kwa hivyo ndivyo ilivyo. Watu huku wamecomment nini kupitia na hilo. Huyu anasema kwamba shida system ya kinafiki mno. Tabloids kuzifungia hazisaidii, wafunge CCTV na kukaza security. Watu wanauza picha za Royal Family huku kwa hivyo, akaandika hivyo. Huyu anasema du jamani, nimesikitika hapo, ni vile nashindwa kukupata wewe. Anyway, huyu alicomment hapa akasema ofisi yako haitaweza kufanya kazi Tanzania kama utakuwa ukivunja sheria ukiwa USA, huku unaamini wafanyakazi wako hawahusiki. Ushauri ninadhani unafaa na wewe kufanya kazi kwa ethics ili kutowaingiza matatizoni wafanyakazi wako. Kwa kweli kabisa, unajua yeye anaweza kaona kabisa kwamba mimi niko safe kwa sababu sipo kule, kwa watakao kamatwa kama hapa wanaohangaika ni hawa watoto, wala sio yeye kakunja nne kule, lakini kitu ni Yeye. Sasa wala watamkamata nani wakati yule kwa Marekani? Kwa hiyo unaona kabisa ni moja kwa moja lazima tu wawakamate wale wafanyakazi kwa sababu ofisi ndio ipo huko. Aya, mwingine alicomment hapa akasema huna lolote, hujui lolote, huna maana yoyote, huna la maana zaidi. Unaona kumbumbu mkubwa, hatuna time na wewe. Kutokana na vitu vingi ambavyo anavifanya Mange Kimambi, watu wengi sana tayari walishajitoa hata kwenye application, anasema sasa huu ni ujinga Mange Kimambi, kila kukicha unatoa taarifa ambazo hazikuhusu, nyingine ni mbaya zaidi, nyingine ni ugombanishi, nyingine kudhalilisha, nyingine hivyo. Kwa ni vitu ambavyo jeshi la polisi limeona liingilie kati hili jambo, especially la Professor Jay, kwa sababu unapomzungumzia Professor Jay tayari alishawahi kufanya kazi serikalini, alishawahi kuwa mbunge wa jimbo lile la Mikumi. Kwa hiyo analindwa, na ndio maana hata serikali ilisema itasapoti matibabu yake. Kwa hiyo inapotokea jambo kama hili yani ni lazima tu sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu si jambo la kiungwana, na wao wanahakikisha kwamba wanampata mtu huyo. Ndio maana wameweza kuwakamata wafanyakazi kwa kuwa ofisi ipo huko, hata kama Mange hayupo. Lakini Mange anaona ni kama wanatwanga maji kwenye kinu, kwa sababu hata kama ni yeye hatoweza kumtaja, hata kama wafanye lolote hatoweza kumtaja, yani hataki sosi wake aharibikiwe kisa yeye, kwa anamlinda sosi wake mpaka hatua ya mwisho. Huyu ni Mange Kimambi. Je, ingekuwa ni wewe limekukuta hilo la kukukuta, kuna taarifa ambazo umezisambaza alafu imetokea hili la kutokea kama lilomkuta Mange Kimambi, ungemlinda mtu ambaye alikupa hizo taarifa, wewe ndo uteseke, ama ungeliachia tu ili mradi yule ndo ateseke, wewe upone? Achia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.